Bado kwa hujafika shule?
Ndio, niko hapa nje.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua sasa hivi yani kuwa na elimu sio kimzaamzaa kama unavyofikiria wewe. Kwa hiyo sasa inatakiwa unapoenda shule zingatia kile kitu ambacho umekifuata kule shuleni, sawa? Kwa sababu unaweza ukakutana njiani na watu wenda wakaanza kukushawishi kwa mambo mbalimbali. Ukakuta vijana wengi wa mtaani wanashawishi watoto wa kike, lakini inatakiwa una msimamo. Jua kwamba kule shuleni kuna kitu nimekifuata kule, sawa? Kwa sababu mimi hapa nimeshajua kuna watu wengi sana yani ambao wapo yani kwa ajili ya kuharibia ndoto za watu. Kwa hiyo ambacho nakuomba zingatia hilo ili usiwe na mahusiano yoyote na wale watu ambao yani hawana nanili, hawana maelekezo ambayo yanaweza kusababisha wewe unaishi vizuri hapa duniani, sawa? Hamna shida, wewe unaweza ukaenda, mimi mwenyewe nilikuwa na safari zangu, kwa hiyo unaweza ukaenda shuleni. Kwa hiyo zingatia hilo, sawa? Hapo wewe nenda shule.
Mimi naenda.
Hapo.
Wewe unaenda wapi?
Naenda shule. Shikamoo.
Ah, ndevu tu tunalingana.
Wewe si unaonekana mkubwa kabisa.
Hamna. Unaenda wapi kwani?
Naenda shuleni.
Ah, mimi mwenyewe mwalimu naweza nikakufundisha.
Wewe hamna, naenda shuleni. Wewe huwezi kunifundisha.
Serious, twende geto nikakufundishe.
Eh, wewe.
We. Aende wapi? Geto? Hebu rudia.
Ende geto nikakufundishe.
Hivi mkaka unajielewa kabisa ni zinaruzi. Huyu ni mwanafunzi na ukumbuke miaka 30 jela. Wanataka umpeleke geto. Hivi vijana siku hizi imekuwaje? Ni geto, ni geto, ni geto, nilikuwa sala la geto geto. Mnapeleka watoto wa Mama Samia geto. We mkaka wewe jishikilie. Binti, angalia dunia. Kama hajakufunza wazazi wako, ulimwengu utakufunza. Nenda shule.
Shikamoo.
Marahaba. Nenda shule binti. Kaa makini, ulimwengu utakufunza. Kaka, jiangalie.
Samahani sana sister yangu, nimekuwa nikikuona, nimekuona mara ya kwanza sasa hivi, ila kama vile jana usiku sura yako niliiona, niliota kama vile nilikuwa nakunywa maji, lakini nashangaa sura yako kama vile niliiona kwenye nini, kwenye maji yale niliyokuwa nakunywa kwenye glasi. Samahani lakini sister yangu, naomba nielezee hisia zangu kwako. Kiukweli mimi ni mara ya kwanza sawa nimekuona, lakini sasa hisia huwa haichagui mtu yoyote, sawa. Kiufupi
Yaani wewe unaniona leo alafu unanipendaje kirahisi rahisi hivyo? Yaani umeniona leo alafu unanipenda.
Sio kirahisi. Hapana sister yangu, sio kirahisi, sio hivyo. Cha msingi tu sister yangu, kuwa mpole, usikasirike. Vitu vinaelezeka, usitumie sauti kubwa. Yaani wewe try, at least try to choose the words, chagua maneno ya kufanyia ya kuniambia. Mimi kiukweli sister yangu, ni mara ya kwanza sawa nimekuona, lakini sasa hisia haichagui mwenyewe, sawa. Yaani hisia haiwezi ikachagua kwamba mtu from nowhere eti anakuja anafanyaje. Yaani hisia inachagua mtu yoyote, sio mimi, ni hisia. Hisia ndo zimenikuta, ndo zimenipeleka nikwambie hivyo.
Samahani lakini sister yangu, nimesitisha shughuli zako zilizokuwa naenda kufanya, lakini hisia zangu mimi nimekupenda.
Ko wewe malengo yako yaani unayotaka kutimiza kwangu ni malengo gani mfano? Yaani unataka kunichezea ama unataka kunioa? Yaani kama umenipenda, sawa, unataka kunichezea ama unataka kunioa?
Sister yangu, unajua hizi hisia nilizo nazo sio za kukuchezea, hizi hisia ni za moja kwa moja na kuoa. Niko serious.
Yeah.
Kwa cha msingi kama unaelekea sehemu usisitishe nani. Kwa cha msingi nilikuwa naomba unipatie namba zako. Sawa. Nilikuwa naomba ufanyeje? Mimi japokuwa utaenda kazini, utaenda wapi, mimi nitafanya juu chini tu tukawasiliana kwa simu. Sawa. Maana nitakuwa sina uhakika wa kukuona tena. Asante sana sister. Ah, nashukuru sana.
Mimi sioni nimekusimamisha hapa, ila nilikuwa naomba angalau kwa namna moja ama nyingine unielewe kidogo, ila nilikuwa naomba angalau nifahamu hata jina lako.
Haina shida. Mimi naitwa Mali. Sijui kufahamu naitwa nani.
Nashukuru sana kufahamu jina lako, jina lako zuri sana kabisa. Mimi mwenyewe jina langu ni Justus, lakini wananifahamu kama mtu ambaye anaitwa kwamba sura sio roho, hilo ndio jina langu, lakini jina langu kamili ni Justus. Lakini nilikuwa naomba angalau sister, angalau mimi na wewe tuwe marafiki, sababu nahisi hata wewe mwenyewe unakaa mazingira ya sawa.
Ndio, mimi naishi sijajua uko
Mimi nakaa mtaa wa pili hapo, mtaa wa pili. Kwa nilikuwa naomba angalau tuwe marafiki, kama ulikuwa unaelekea hivi, tunaweza kuongozana kama uko mbali lakini.
Sawa, haina shida.